I don't wanna lie to you, mi kitu ambacho nazingatia sana, nachoangalia sana cha msingi sana kwangu, shusha kidogo, kitu ambacho nazingatia sana cha msingi ni kwamba tunatengeneza foundation, kwa sababu kwa experience yangu dogo nimekuwa katika music industry almost 8 years, 7 to 8, na nilichojifunza ni kwamba sanaa yetu ni bado ndogo sana. Nikisema sanaa yetu namaanisha industry yetu kulinganisha na wenzetu. Of course ni kubwa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu anatuendeshea maisha, tunapata riziki, lakini ni ndogo kulinganisha na za wenzetu, let's say mfano labda Nigeria na mataifa mengine ambayo yameendelea. So mimi nachozingatia ni vitu vya kutengeneza foundation, kushiriki kama msanii na nafasi yangu, na nashiriki sio tu kwa ajili yangu mimi, na mimi niko na generations nyingi kibao zitakuja baadaye, watajivunia hivyo vitu ambavyo tunavipambania. So when it's come to kutengeneza foundation, hautaki kuanza kuangalia switch kimeendaje, switch kimefanyaje, as long as all we are Tanzanian na tunatengeneza foundation, cha msingi ni kushirikiana. Of course swala la mapungufu lipo kila sehemu, kwa sababu mimi kuwapa peke yangu leo kwenye hizi award sio kitu ambacho nilifurahia sana. Kuna mtu kama IBRAAH amefanya kazi kubwa sana mwaka jana, right?
Yeah, sure.
Lakini hajabahatika, hajaingia kwenye award, hajaingizwa kwenye award. Of course ukisema uangalie waulize kwa nini hajaingia ujaji, ni kama unabishana na msingi. Huu ni msingi, so tujenge kwa pamoja. Nilimwambia mdogo wangu IBRAAH kwamba ukiwa disappointed kwa kuwa hujachaguliwa kwenye tuzo za Tanzania mwaka huu ndo kwanza zimeanza, basi you are thinking in box. Yani wewe unafikiria tu, unafikiria sehemu ndogo sana, umeona? So waza kikubwa, support, come out and talk about it. Kwa sababu gani? Hizo tuzo zinaenda kusaidia generations nyingi sana, watu watakuwa motivated. Na kama umeona leo kila mtu pale kwa so emotional about what's happening. Unaona kuna watu wana kazi zao zina appreciatiwa, kuna wasanii mpaka wa nyimbo za asili, imagine anapata tunzo ya Kitanzania ambayo imethibitishwa kabisa na serikali. So ni kitu cha kumshukuru Mwenyezi Mungu, umeona. So all we need to care is usiangalie tu muda mwingine, usiangalie tu furaha yako, angalia pia na furaha ya watu wengine, na inawezekana furaha ya watu wengine wakawa ni wengi ikawa ina maana zaidi kuliko furaha yako wewe tu mmoja, ambapo huenda ungeweza kuipata hiyo furaha sehemu nyingine pia. So kwangu mimi all I can say all good. Kama umekuwa ukinisikiliza pale popote ambapo nilipochukua tuzo, nimekuwa nikisema kwamba it doesn't matter how many award I'm going to win tonight, as long as Tanzania Music Award is back, that's the most important thing. So huyu kapata, huyu kakosa, it's no more na ni kawaida. Yeah. So sikuja hapa na expectation ya kuja kushinda tuzo 10. I was here to present my culture. I was here to play some little part in the music industry kama msanii ambaye kwa kipindi hichi Mwenyezi Mungu amenijalia nafanya vizuri, so I have to be part of it. Kuto kuwepo kwangu mimi by myself ingekuwa ni disappointment kubwa sana upande wangu. Yeah, that's why I'm here.
Okay, sawa. Leo umefanyika tuzo na tuzo ni tukio kubwa sana. Wewe mwenyewe umeshinda tuzo pia, umekuja na bodyguard wako hapa. Pengine una miss, pengine kungekuwa na pembeni hapa shemeji yetu na nini, ingekuwa comfortable zaidi.
No, mchokozi. The next question.
Umekuwa ukimtaja sana Kajala kwenye tuzo zako ambazo umeenda pale mbele. Pengine hizi kampeni ambazo umezipiga kwenye mitandao kila siku ukizungumza kuhusiana na Kajala imetengeneza unafuu au ahueni pengine hata ya simu au mawasiliano kidogo kama imeanza kulegezwa.
Ricky bana. There's ain't another question?
Matarajio yako ambayo ulikuwa unategemea labda baada ya kuona tuzo hizi zimerudi tena.
Anyway, let me say this, eh. Usije ukaona kama labda nimeignore, sijapenda kujibu swali lako. I'm gonna say this, let me remove the glass. I don't know ina sound vipi kichwani kwa watu wengine, but for me I'm just trying to explain how I feel. Si umeelewa eh? And kuwa maarufu, kuwa Harmonize doesn't change anything. Like I'm a real G, I'm a Rasta, I'm a gangster all the way from ghetto, umeelewa? Najua mimi ni binadamu, sometimes nitapatia, sometimes nitakosea. So to be Harmonize, kuwa wewe ni msanii mkubwa, haijalishi basi kila kitu utakuwa unapatia, you understand? So sipendi kuzungumzia kwa sababu inavyoenda kwenye social media kuna mtu anaweza akaichukulia akaona kama labda jamaa anataka azungumziwe. Come on. Tangu tuwe na tofauti na baby, it's almost one year I've been dropping music back to back, nyimbo zina hiti almost nyimbo zote umezisikia hapa ambazo zimechukua award ni nyimbo ambazo nimezi drop mwaka jana. Ndio maana pale tuzo zinaitwa ni Music Tanzania 2021, you understand? So beginning of last year tuingia kwenye matatizo, of course, tukatofautiana. I be cool, I've been making music, you understand? But there was time I was just like, oh, this is too much, you understand? So it's like, of course, na hits, watu wana enjoy mziki wako, wanaenda ma club, wanalewa, wana dance na vitu kama hivyo, but personally I'm not happy, you understand? So Of course nishajaribu kwamba okay, let me tell this. Of course I love her, she's cute, so mimi ni Harmonize, naweza kutumia umaarufu wangu, I can have a beautiful woman more than her, you understand? I've tried my best, but no. I just need her back. I don't know why I'm saying this louder, but I'm just want everybody to understand what the situation I'm going through. It's been so bad, 3 days, like I didn't go out, taking medicines, you understand? Like it was a real problem to me, you understand? So all decision that I made is just something I feel inside, you understand? So I don't care kama mtu atachukulia like I'm saying this because of this, of that, but as long as the person ambaye namzungumzia, like she knows the truth, like she knows who I am, anajua nikiwa nafanya utani, anajua nikiwa naongea ukweli, anajua when I feel pain. And I hope she's going to watch this. And all I can say, like, mimi ni binadamu tu, sometimes I do mistake. Being Harmonize, being Bakhresa, being Jeshi cannot be a reason for me kutokukosea. Kuna watu wengi sana mtaani wanafanya makosa mengi, wanasamehewa tu, umeona bana, kwa sababu tu sio maarufu. Inawezekana hata makosa mengi kushinda la kwangu mimi. So it's like I love her, I just want her to come back. And wherever I'm doing, I believe 100% she knows that I'm speaking the truth, you understand, like from the bottom of my heart. You understand? So it's like I miss her so much. I just feel like even those awards, without her kissing them, hug them, it doesn't mean anything to me, you understand? So all I need, I just want her to come back. So it's like, kama umeniuliza kwamba ungeisha pembeni, of course, hiyo ingekuwa ni one of my best nights ever in my life. So I will wish her to be around me right now.
Okay,
But I believe everything is gonna be okay.
pengine misheni yako hii ikishindikana, tutamwona Harmonize akiwa single kwa muda mrefu zaidi.
No, I don't want to promise that because it's emotional na kitu ambacho kinaendelea is not something that I'm planning to do, eh? Sometimes unakuwa tu umekaa unajikuta tu like so na explain, maybe she can understand where you're coming from, you feel me? So it's like sio kitu ambacho nakipanga. Let me tell you this, mimi ni dhaifu sana kwenye kusikiliza moyo wangu. I always go with something makes me happy. Even when it's come to music, when I love the song, it doesn't matter how big you are, it doesn't matter wewe ni mtu aina gani. Kama umeona mimi nimekuwa nikifanya collab na wasanii tofauti tofauti, akina Mabantu, nimefanya collab na wasanii kama wasanii tofauti tofauti ambao if you see levels, of course wanafanya vizuri, lakini when you ukiangalia links, tuko na link tofauti, but what matters to me is my emotional, my feeling. So I always go with something that I love to do, you understand? So hata inapokuja kwenye swala la biashara au hata kwenye swala la mahusiano, what matters to me, I do with some, like I go with something that I love, you understand? So siwezi nikapanga kwamba eti nitakuwa single forever, you understand? Labda nitakuwa na mtu mwingine. I don't really know about it, but I just wish for her to come back because it's been so bad to me, you understand? Like I remember my sister became Harmonize, haijawahi kutokea nika spend inside my room for 3 days without going out, you understand? Even my people in the gang, they're going crazy. They'll be like,